Kwa maana wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi. Asante kwa maana liko jambo ambalo umekusudia kusema nasi siku ya leo, e Bwana. Sema na maisha yetu, sema na maisha yetu, e Bwana. Sema na kila mmoja sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amina. Mithali 22 mstari ule wa 6.
Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hebu tusome wote kama umefika pale mahali. Hebu soma pamoja na mimi. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kama unaandika basi unaweza ukaandika kichwa cha habari au kichwa cha somo, uhusiano uliopo kati ya mlezi uliye naye na mafanikio yako. Uhusiano uliopo kati ya mlezi uliye naye na mafanikio yako. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema andiko hilo hilo. Kama una Biblia ya Kiingereza unaweza ukaangalia, tegemea unayo version ipi, lakini katika tafsiri ambayo nimeiona iko rafiki sana, nasema train up a child in a way that he should go. Train up a child in a way that he should go. Mpe mafunzo mtoto katika njia ambayo anapaswa kwenda. And when he is old, he will not depart from it. Hata atakapofika katika umri wa utu uzima, hatoiacha hiyo njia. Kuna wakati mwingine kwa sababu imeandikwa mtoto, huwa tunahama kidogo kutoka kwenye maana halisi. Biblia imetoa tafsiri nyingi za mtoto. Kwenye dunia ya leo na kanisa la leo, kama kuna crisis kubwa ambayo tunayo ni crisis ya malezi. Kama kuna shida kubwa ambayo tunayo ni shida ya malezi. Wanaolea wamechoka, wanaolea wamekata tamaa, wanaolelewa wamejenga kiburi, wameamini kwamba wanajua kila kitu. Imejenga mpasuko kati ya wanaolea na wanaolelewa. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa ondoa mtoto, weka mlee anayelelewa kwenye njia inayompasa. Haijalishi una umri gani, utahitaji mtu wa kukulea tu. Haijalishi una miaka mingapi, kuna mahali unahitaji mtu wa kukusaidia, kukuongoza. Ndio maana kuna wazee wako hapa wamekubali kukaa chini ya mchungaji ili awalee. Kuna mahali anahitaji kulelewa. Yamkini unaweza ukalelewa kiroho, unaweza kulelewa kwenye kazi, unaweza kulelewa hata kwenye huduma, unaweza kulelewa kwenye biashara, lakini kuna mahali unahitaji mlezi. Na kama ukikosa mlezi, maana yake kuna mahali utaiacha njia, kuna mahali hautoijua njia. Mlezi ni nani? Ningetamani hii tafsiri uipate kidogo, alafu utanielewa. Mlezi ni mtu ambaye ameshafika kule ambapo wewe unataka kufika, hivyo anaweza kukushirikisha uzoefu wake katika safari aliyoipitia. Mlezi unaweza kujifunza njia sahihi kwa mlezi, unaweza kujifunza njia sahihi za kuchukua na makosa ya kuyaepuka ili upate unachotaka. Ni mtu ambaye ameshafika kule ambako wewe unataka kufika, hivyo anaweza kukushirikisha uzoefu wake katika safari aliyoipitia. Lakini pia unaweza kujifunza njia sahihi kwa kutumia mlezi za kuchukua, na vile vile Makosa ya kuepuka ili upate kile ambacho unakitaka. Haleluya. Mlezi anaweza kukusaidia usipoteze muda kujaribu mambo yasiyo sahihi, kwani kupitia njia ambazo yeye alipita na kufanikiwa ni rahisi sana na wewe kufanikiwa. Lakini kupitia njia ambazo yeye alipita na kutofanikiwa ni rahisi sana kwa wewe kujifunza. Haleluya. Haleluya. Wengine wanasema anaweza akawa kama mentor, mtu ambaye anaweza akakuongoza, akakufundisha, akakushauri, kwa sababu kuna namna yeye amepita kule ambapo wewe unapita. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Mmeshawahi kujiuliza, mtu ameokoka kabisa na anafanya biashara lakini atoe fungu la kumi? Anakuja kanisani, tunaabudu kabisa pamoja, lakini fungu la kumi hapana. Wiki iliyopita nilikaa mahali na mzee mmoja tukawa tunazungumza, aliongea neno gumu sana yule mzee. Akasema kama kuna miaka ambayo vijana wana tabu ni miaka hii, kwa sababu vijana wengi sasa hivi ni wa baba na mabinti wengi sasa hivi ni wa mama. Tulikuwa tumekaa na mtu mzima mmoja, mama, afu akamwambia, unamchunguzaga mwanao? Mwanao ameshaolewa? Hajaolewa. Mwanao bado ni mama au bado ni binti sasa hivi? Kama kuna kipindi ambacho tuna takwimu kubwa za ndoa nyingi kuvunjika, mahusiano kupata shida, basi ni kipindi hiki. Nilikuwa napitia takwimu za kitaifa za mwaka 2015 na 14. Kati ya ndoa 100, ndoa 2 zilikuwa zinavunjika kila mwaka. Yaani katika ndoa 100, ndoa 2 huwa zinavunjika. Kati ya mahusiano ya watu 100, mahusiano ya watu 4 huwa yanavunjika. Hiyo ni 2015. Lakini kwenye ndoa kuna wasimamizi ambao tunategemea wao wawe walezi wa kulea ndoa, iwe kwa maombi, iwe kwa ushauri. Lakini pamoja na vyote hivi bado takwimu za ndoa kuvunjika zinapanda. Kuna watu hawatamani kabisa hata masuala ya ndoa kuyasikia, kwa sababu habari zote wanazosikia sio habari za kutia moyo, ni habari za kukatisha tamaa. Na yamkini kwa sababu tunakuja makanisani, Mungu anatusaidia humu moyoni, tunapata amani, tunaendelea na safari ya wokovu kwenda mbele. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, yamkini hata katikati yetu kuna wengine tungekuwa tushakata tamaa na tumesharudi huko. Ni sababu tu ya neema ya Mungu inatushikilia. Kama kuna kipindi ambacho tuna changamoto ya kiutumishi, ni kipindi hiki na msimu. Kuongezeka kwa watumishi wengi na makanisa mengi, yamkini tungejua kungesababisha kuongezeka kwa watakatifu wengi na matokeo makubwa kwenye ufalme. Lakini kuongezeka kwa watumishi wengi kumekuwa pia bado ni msiba na faida kwenye kambi ya adui. Imefika mahali mtu haoni sababu ya kwenda kwenye kanisa au kwenye ibada, kwa sababu kila anapoenda anavyoona haoni cha kumtia moyo aendelee kuabudu ndani ya hilo kanisa. Wangapi wananielewa?
Kuna mahali hapajakaa vizuri. Kama Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Maanake kama ulimlea vizuri kwenye njia inayompasa, Biblia inasema naye hatoiacha hata awapo mzee. Je, kwa nini sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la vijana ambalo maisha hayaeleweki? Ukimwangalia kijana unaona kabisa hana future, unaona kabisa hajui anapoenda, anaishi kwa sababu tumeamka tunapumua tuishi. Lakini ukimwambia miaka 20 ijayo unajiona wapi? Miaka 15 ijayo unajiona wapi? Amekosa tumaini, haoni anapoenda. Kwa nini kama tulifanya kwenye nafasi yetu ya kumlea kwenye njia sahihi? Wakati mwingine tunatupa malalamiko kwa vijana, lakini tunasahau kumbe kulikuwa kuna wajibu wa walezi wa kuhakikisha wanalea kwenye njia sahihi. Unaweza ukasema mimi na kuna kiburi kinajengeka kwa watu kwa sababu yamkini Mungu amesema na wao. Ngoja nikwambie, haijalishi Yesu amejifunua kiasi gani kwako, bado unahitaji mlezi. Hata kama amejifunua kama jinsi alivyo mzima mzima, alafu ukamuona kama vile Musa alivyokutana na Mungu, lakini bado unahitaji mlezi. Nenda kasome Biblia yako kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Utakutana na habari ya Paulo. Utakutana na habari ya Paulo. Wakati Paulo anaelekea Dameski, baada ya kupata kibali cha kwenda kukamata wale watumishi wa Mungu wanaofanya kuhubiri, alipofika njiani, Biblia inasema Yesu akamtokea, alafu akamwambia Paulo, kwa nini unaniuzi? Alikuwa anaitwa Sauli. Alafu akamwambia, inuka uende mpaka huo mji huko, alafu utaambiwa yanayopaswa kuyafuata. Swali moja la kujiuliza, kwa nini Yesu hakumwambia yanayopaswa kuyafuata? Akamwelekeza aende kwa Anania ili Anania amwambie anayopaswa kuyafuata. Lakini wakati Mungu pia anamsemesha Anania, Anania akasema, yaani yule Sauli ambaye ameua watu unataka mimi nikaseme naye? Yaani mimi nikamuongoze sala ya toba? Yaani mimi nikafanye counseling, nikae naye nianze kumwelekeza masuala ya Mungu, wakati nimeona kabisa kwa macho yangu akiua watumishi wa Mungu. Mungu nataka na mimi nikafe. Wakati Paulo Mungu anamsemesha kwamba utabidi ushuke ukakutane na Anania. Anania naye Mungu anamsemesha, alafu unaona kuna namna, kuna kukinzana na kile ambacho Mungu anamsemesha. Ndivyo namna walezi wengi wamefika mahali wamekatia tamaa watu wanaopaswa kuwalea na kuona ya kwamba hawa ni watu kama hawawezi kubadilika, na kufikiri ya kwamba ni wao ndio wana nguvu ya kubadilisha. Kumbe Mungu anayebadilisha yuko, yeye ambaye anaweza kumbadilisha muuaji akamfanya chombo kilicho bora, akamfanya chombo chenye thamani, akamfanya chombo kinachoweza kuleta utukufu kwenye ufalme. Lakini kuna kiburi kimejengeka kwa wanaolelewa ya kwamba kwa sababu nimekutana na Yesu sihitaji mtu wa kunifanyia counsel, sihitaji nikae chini ya mtu anifundishe, aniongoze hatua mpaka hatua ili nifike kwenye hatima yangu. Kuna vibanzi kwenye macho yako ambavyo vimefanya usione, havitotoka mpaka ukutane na Anania wa kwako. Yamkini hujanielewa. Wakati Mungu Yesu amemtokea, Biblia inasema macho yake yalitiwa upofu. Alafu Anania alipokuja kubandika mkono, vile vidude uchoni vikatoka, akaona. Maana kuna muono huwezi kuona isipokuwa unamhitaji mlezi wa kukulea. Kuna mambo hauwezi kuona kwenye maisha, iwe ni ya kiroho iwe ni ya kimwili, hautoona isipokuwa unahitaji uwe na mtu wa kukusaidia ili uweze kuona. Na lakini Mungu anaweza asilete mtu mmoja. Ile kwamba Anania alikaa na Paulo akaanza kumfundisha, haikuthibitisha Paulo kukubalika kwa wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema wanafunzi walikuwa pia wakianza kuulizana, huyu jamaa ndio anataka kuja kuwa pamoja na sisi?
Huyu si ndiye alikuwa anaua? Alimuua Stefano. Huyu alikuwepo wakati Stefano anakufa. Huyu. Lakini bado Mungu akainua mlezi mwingine anaitwa Barnaba. Akamuinua Barnaba ambaye akamsaidia Paulo kupata kibali machoni pa wanafunzi. Kuna mahali utapata kibali isipokuwa inategemea una mlezi gani uliyekubali ukae chini yake. Unaweza ukawa umebeba ujumbe mzito wa Mungu, umebeba neema kubwa, umebeba vitu vikubwa ambavyo vinahitajika, na hivyo vitu vikaa pamoja na wewe kwa sababu tu haujapata mtu wa kukuunganisha na watu wale ambao unapaswa uunganike nao ili usogee kwenye kiwango ambacho Mungu anataka usogee. Ngapi wananielewa? Haikuwa rahisi kwa Paulo kukubalika. Haikuwa rahisi. Kama Anania asingekubali, yamkini angeendelea kuwa Sauli, au Mungu angefanya njia nyingine, lakini haikuwa rahisi. Kuna Paulo wangapi leo, Sauli wangapi leo ambao walipaswa watengenezwe, wabadilike, waingie kwenye upaulo, wakae kwenye miito yao, ambao wamebaki kwenye hizo nafasi, wamebaki kwenye viwango vile vile walivyonavyo hata baada ya Mungu kuwaokoa, kwa sababu wamekosa watu wa kuwalea. Tunawekeza sana wakati mwingine kwenye kupiga injili ili watu waokoke, lakini tunasahau kuwekeza kwenye kuhakikisha watu hawa wanalelewa na kufika kwenye viwango vya kumjua Mungu vizuri. Wakati mwingine tuna invest pesa kubwa kufanya mkutano mkubwa wa injili na kuita hata watumishi wa Mungu kutoka mbali ili waje kuwafundisha watu ili mwisho wa siku Mungu aweze kuokoa. Lakini tunawekeza nguvu gani kwenye kuhakikisha hawa waliookoka wanaendelea kukua, wanatembea katika njia inayopasa kwenda, ili wasiache mpaka wafikapo kwenye uzee wao. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumkatia tamaa mwanaye. Kama Mungu hakukukatia tamaa, kwa nini wewe umkatie tamaa? Laiti Mungu angetukatia tamaa, maana kila siku unakosea unarudi, unakosea unarudi. Laiti Mungu angekukatia tamaa, kwa nini wewe unamkatia tamaa? Yamkini ulisema naye siku ya kwanza akarudi nyuma, ukasema naye siku ya pili akarudi nyuma, lakini kwa nini umkatie tamaa? Moja ya tabia ya mlezi ni kuhakikisha anatimiza wajibu wake na kubeba ile kazi aliyopewa mpaka anahakikisha kusudi ambalo Mungu ameweka ndani linatimia. Kuna mahali Yesu alitamani hata kuacha asiende msalabani, lakini akakomaa akaenda msalabani. Yamkini kuna watu ambao tunawalea wamekwama walipokwama kwa sababu sisi tuliwakatia tamaa, kwa sababu sisi tuliona hawa wameshindikana. Moja ya athari kubwa panapokuwa na crisis ya malezi ni kwamba kuna mambo mazuri yanaweza yakafa na kizazi kilichopo, afu yasihamie kwenye kizazi kinachokuja. Hamjanielewa? Wangapi wana miaka 80 hapa? Niombe tu, kama una miaka 80 naomba unyoshe mkono. Wangapi wana miaka 70 hapa? Hawa ambao wamenyosha mikono na miaka 70 kwa humu tulipo ni watu ambao Mungu amewapa neema ya kuishi miaka zaidi kuliko wengine kwa sasa. Wana vitu ambavyo wanavyo, yamkini uzao wao ukapita na sisi hatukutengeneza mazingira ya kupata walivyo navyo. Hiyo neema inaweza ikaondoka na tusije tukaonana nayo tena. Ukienda kule Marekani na nchi zilizoendelea nyingi, makanisani sasa hivi wamebaki wazee tu. Almost 8% ya watu wanaoattend kanisani ni wazee. Unaweza ukasoma future ya kanisa linalokuja, hesabu tu vizazi vitatu, hali itakuwaje? Ya Pentekoste humu Tanzania Sehemu kubwa ya watu wanaokuja kanisani ni wamama na vijana kwa sehemu. Jaribu kuhesabu milongo mitatu kuja mbele, milongo minne kuja mbele. Kama kutokea watu wakalea vizuri wa baba wa kesho na kuwatengenezea misingi mizuri ya kudumu ndani ya Kristo, miaka 30, miaka 40 ijayo tunaweza tukakuta kuna wabibi makanisani ambao ni wamama wa sasa hivi, alafu tukakosa vijana, tukakosa kabisa wababa. Pana uhusiano mkubwa kati ya maisha ya mtu anayoishi na malezi anayopata. Kuna mahusiano makubwa kati ya maisha ya mtu anayoishi na malezi anayopata. Fungua kile Timotheo wa pili, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 5.
Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki,
Anasema, nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki,
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
ambayo kwanza alikuwa nayo bibi yako anaitwa Lois, bibi yako.
na katika mama yako Eunike,
Haikuishia kwa bibi yako, ikaenda mpaka kwa mama yako.
nami nasadiki wewe nawe unayo.
Lakini pia nina confidence ya kwamba wewe nawe unayo. Wangapi wameelewa hapo? Kumbe imani, tabia, character inaweza ikahama kutoka kwa bibi ikaenda kwa mama, alafu ikaenda kwa mtoto. Kumbe kuna uaminifu unaweza ukahama kwa bibi ukajengwa kwa mama, mama akaujenga kwa mtoto, na mtoto akajenga kwa mjukuu. Kwa tunapoona mahali uaminifu umekatika, lazima tujue wapi ulipotea. Kama imani imeweza kuhama kwenye vizazi vitatu, ikahama kwa bibi, ikaenda kwa mama, ikaja kwa mtoto, maanake kama itaishia kwa mtoto, vizazi vya mbele havitoiona hiyo imani. Lakini kama watoto watakuwa wamejengewa misingi mizuri, maanake tunatarajia vizazi vinavyokuja huko mbele vitaambukizwa hiyo imani. Malezi unayopata au anayopata mtu yanatuambia hali ya baadaye ya huyo mtu. Malezi anayopata mtu yanatuambia hali ya baadaye ya huyo mtu. Malezi ni uwekezaji wa future kwenye maisha ya mtu. Malezi ni uwekezaji wa future. Anasema mlee mtoto katika njia inayompasa sasa, naye hatoiacha hata ajapokuwa mzee. Kwa hiyo tukitaka kukuona wewe mzee umeelewa kwenye misingi gani, tutakuangalia kwenye uzee wako, alafu tutajua mzee, kuna mahali uko mbele ya kulelewa kwenye misingi mizuri. Kwa sababu malezi yanatuambia baadaye wewe ni mtu wa namna gani. Lakini hata sasa hivi tunao wazazi wengi, watoto wanalelewa na binti Farao. Mwingine hana hata kazi, lakini mtoto anashinda daycare kwa miaka miwili. Hayuko bize kivile kwamba ana majukumu ya kumfanya ashindwe kukaa na yule mtoto kwa kipindi hiki cha malezi. Anamkimbiza baby care haraka. Hana majukumu mengi. Mwingine ni ndio mtoto wa kwanza tu, lakini 24 hours mtoto anashinda na binti wa msaidizi yule wa kazi. Sisemi ni mbaya, lakini kama una hiyo nafasi ya kupanda upendo, ya kujenga misingi mapema kwa mwanao, hiyo fursa unayo. Huna sababu ya kumwachilia binti Farao yeye aanze kuendelea kuinvest hivyo vitu vyake ndani yake. Yamkini ukutane na binti Farao ambaye hamjui Mungu. Alafu ukiuliza huyu atakuja kuwa rais. Kumbe kuna mtu anaua urais toka akiwa na mwaka mmoja, anamaliza ile mbegu mapema kabisa. Alafu umebaki unasema ninasoma kozi fulani mahali, kuna somo moja tulikuwa tunajifunza. Wakati na tafakari hili somo nikakumbuka Kuna uhusiano mkubwa kati ya mazingira ya kutungwa mimba, kulelewa kwa mimba mpaka kuzaliwa na uakisi wa tabia na maisha ya mtoto. Kuna mtoto wakati mimba inatungwa tu alikataliwa pale pale, alafu mama ana uchungu analea ile mimba, alafu anazaliwa kwenye mazingira magumu. Wengine baba ni mlevi, anampiga na huo ujauzito, alafu unategemea wewe akizaliwa aje kuwa na kwa kawaida kama mwingine ambaye amezaliwa kwenye mazingira ya kawaida. Haiwezekani. Hata kifiziko tu, kimuumbo tu kawaida, kunakuwa na psychological effects. Anakuwa na athari aidha za kiumbo au za kisaikolojia. Biblia inatuambia walifundishwa uongo tangu matumboni. Maanake kuna vitu vinaweza vikapandwa kwa mtoto tangu akiwa tumboni. Maanake nini? Kumbe hatima inaweza ikaharibiwa tangu mwanzo. Unakuja kupambana na mwanafunzi, unakuja darasani, ufanye, kumbe shina la uharibifu lilianza tangu kwenye mzizi. Hampendi kabisa babake. Kumbe toka mwanzo toto mimba inatungwa, baba mwenyewe alikuwa hana upendo kwa mama. Nenda pale Esta sura ya 2 mstari ule wa 7, anza mstari wa 7.
Biblia inasema, naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, na kwa kuwa hana baba wala mama, naye msichana huyu alikuwa na umbo zuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi
Anasema kwamba Mordekai alimlea Esta, na hata alipotokea lile shindano la urembo, Mordekai alikuwepo. Esta 4 mstari wa 2. Maandiko yanatuambia Mordekai alikuwa anakaa langoni kwa mfalme. Tanielewa. Alimlea Esta. Alikuwa anakaa kwenye lango, manake alikuwa anakaa kama mlinzi akiomba kwa ajili ya Esta. Na namna alivyomlea kimaadili na kimaombi ilichangia sana kwenye kufanikiwa kwa Esta. Manake katikati ya nchi ya kigeni Esta anapata kibali cha kuwa mke wa mfalme. Ndio maana haijalishi Mungu amekupeleka mahali gani, malezi ulionayo yanaweza kukupa mpenyo mahali ambapo hata watu hawakujui, hata mtu yoyote mjui, unaweza ukapata mpenyo hapo mahali. Ukienda ile sura ya 4, Biblia inasema hapa sasa kuna dude limeshakutuka. Biblia inatuambia Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna anayeweza kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Ukienda ule mstari wa 4 anasema basi wajakazi wa Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa mfalme aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo ambayo na maana yake. Lakini pia ukienda ule mstari wa, nataka upate andiko moja, anasema ukipata muda utasoma mwenyewe hii sura ya 4. Anasema hivi, ndipo Esta kuanzia mstari wa 10 akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai na kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu awaye yote akiwa mwanaume au mwanamke Atakayemjia mfalme katika ua ya ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ya kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Maana mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Maanake usalama wao huku ulikuwa unategemea uimara wa Esta kukaa kwenye nafasi yake. Mordekai imefika mahali kuna tamko la kutaka kuangamiza Waisraeli, alafu anataka kwenda kwa Esta. Kwanza hakutani na Esta uso kwa uso. Yaani Esta ili azungumze na Mordekai anamtuma mtu. Kuna watoto wamelelewa kwa sababu wameinuka, kiburi kimekaa ndani. Sasa hivi wao wamekuwa so special, hawawezi kushuka, hawawezi kuporomoka kwa sababu tu, lakini wamesahau ya kwamba kuna mtu alipiga magoti, alisugua, alipiga time ya kutafuta pesa mpaka akafika kwenye hiyo level. Lakini sasa hivi kukutana naye, ukitaka kukutana naye anakutumia mtu ili umpe taarifa, alafu aje ana exchange analeta. Nina uhakika kabisa hakukuwa na uhusiano mzuri kati ya Esta na Mordekai. Haiwezekani mjomba wako aliyekulea ambaye ndio kama baba yako, kwa sababu wewe huna baba huna mama, amekuja nyumbani kwako, alafu wewe una nafasi kubwa, sio mjakazi kwa mfalme, wewe ni mke wa mfalme. Amekuja nyumbani kwako, unamwacha kwenye lango, hawezi kuingia ndani. Basi hata wewe ungetoka kwenye lango ukamsikilize, unamtuma mjakazi. Esta ambaye anajua kabisa kuwepo kwake kwenye nafasi ile sio kwa ajili yake, ni kwa ajili pia ya watu wake. Yeye mwenyewe na siku 30 hajakutana na mfalme. Maanake ndoa yake na mfalme ina mushkeli hapo katikati. Kama Mordekai alijua usalama wa ndoa ya Esta una maana kubwa kwenye usalama wa kuwepo kwao kule, Mordekai alikuwa wapi? Kama yeye ndiyo mentor wa Esta, wa kumfanya Esta asimame vizuri kwenye nafasi, alikuwa wapi mpaka ikatokea mpasuko ambao mawasiliano kati ya Mordekai na mawasiliano kati ya Esta na Mordekai yakaonekana yamekuwa na gap, lakini bado mawasiliano kati ya Esta na mfalme yakaonekana kuwa na gap? Kuna crisis ya malezi mahali. Mlezi ameacha nafasi yake na mlelewa ameacha nafasi yake, alafu tumeacha gap. Na kurudisha hilo gap ni gharama. Kurudisha hilo gap ni gharama. Yamkini wazazi hawajui, sijajua, sijafuatilia takwimu, lakini vijana wengi wanakufa siku hizi, wanakufa siku hizi. Babu wa miaka 80 anaweza kukuta bado yuko hai anaendelea, lakini kijana wa miaka 20, 30 wanaondoka. Biblia inatuambia waheshimu baba na mama yako upate kuishi miaka mingi na kuwa na heri duniani. Kuna walezi wanawafast track vijana na watoto wao waondoke kabla ya siku zao, kwa sababu hawakukaa kwenye nafasi zao za kuhakikisha wanawalea kwenye njia sahihi. Kuna vijana wanajifast track kwa sababu pia hawajataka kukaa kwenye nafasi zao, wajifunze, wafundike ili waweze kuwa watu wazuri na watembee kwenye njia sahihi.